Kwa nini namfuata nyumbani kwake kama sio kawivu? Mdogo wangu mimi nampenda, ili ajirekebishe, kauli zingine zinakuwa sivyo ndivyo kwa mwanaume. Unaona, afya inapofikia mapenzi yanakuwa kama shubiri ambayo huwezi ukaimeza. Unaona eh? Sawa, amemkosea, si wameachana, lakini sasa Kajala usipende kutoa siri za mwanaume. Kwa sababu mwanaume naye ameumbwa na kolomeo yule. Atasikiliza hivi, atasikiliza hivi, atasikia hivi. Lakini yeye hajakutolea siri yako. Lakini pale panapozidi wako anamuita chizi, kwa hiyo mwanaume atajisikia vibaya. Kwa hiyo hata na yeye asema kama mimi chizi, ngoja na mimi nitoe siri yako. Na yeye anakutolea. Lakini mwanaume ameumbwa na kolomeo, alivumilia. Unaona? Hata mapenzi mnapoachana itafikia steady inakuja kwamba ngoja kwanza, hebu tukae kwanza tuyajadili. Mimi nampenda mpenzi wangu Harmonize, lakini kwa sasa nimemkosea. Uwe mpole kama bado unamhitaji yule mwanaume. Na kikubwa ni heshima, kwamba mkubwa mheshimu mdogo na mdogo mheshimu mkubwa. Na kwa siku zote ni kwamba hata mwanamke ukiwa mkubwa, mwanaume ni mdogo, lazima umpe heshima yake mwanaume kama mwanaume aliyosimama kwenye nyumba yako.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo, karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yako tuna dada yetu ambaye ni dada yangu, ni dada yako pia, na ni dada wa kila mmoja ambaye atakubali kumsikiliza leo. Kuna mambo mengi sana ambayo tutajadili naye pamoja. Atajitambulisha anaitwa nani, kwa nini tupo naye leo. Unafahamu, moja kati ya kitu ambacho kimejitokeza na limekuwa ni swala kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni issue ambayo inamuhusu ndugu yetu, kaka yetu na dada yetu pia Harmonize pamoja na Kajala. Ni jambo ambalo limekuwa kubwa mpaka ikafikia hatua familia zikahusishwa. Sasa tukasema kwa sababu kila mmoja amekuwa na maoni yake, kwa nini tusiwe na dada wa sehemu ambaye na yeye anaweza akatoa maoni yake? Ni kipi alichokibeba? Yeye anazungumzia kwa upande upi? Tutapiga naye story hapa. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kusisitiza tena twende mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Kuna mengi ya kujifunza, lakini nadhani tutaujua ukweli ulipo. Kabla hata sijamuuliza jina moja kwa moja, tungependa tufahamu hali yake, anaendeleaje, na of course binafsi nimepokelewa vema sana mpaka najisikia niko nyumbani. Hicho naweza nikasema asante na asante sana dadangu.
Asante, karibu.
Asante sana.
Naitwa Farida, dada Farida.
Okay. Okay.
Kwa hiyo karibu sana ndugu mtangazaji.
Okay.
Jisikie uko huru. Hapa ni nyumbani.
Nyumbani.
Japo leo umekuja, hata siku nyingine ukijisikia unakuja.
Ndugu zangu, nadhani wewe ushakuwa mwanafamilia wa Hatua TV. Tumeshakaribishwa bwana, hata siku nyingine tunaweza tukafika hapa. Dada Farida, nirudi kwako kidogo. Kuna issue hii ambayo inaendelea sana kwenye mahusiano, lakini na jambo kubwa, kabla tujafika moja kwa moja kwa hawa ndugu zetu Harmonize pamoja na Kajala, kuna issue ya umri kwenye mahusiano. Wewe binafsi, umri kwenye mahusiano je, ni sahihi kwa mtu mzima kudeti mtoto, aidha mwanaume au mwanamke, kutembea na mtu ambaye anamzidi umri?
Umri ni namba tu kama unavyosema. Yaani mimi naona kutembea umri yani kuwa ni mtu mkubwa, ni mtoto kwa mkubwa. Yani aidha mwanaume ni mkubwa, ni mdogo, mwanamke ni mkubwa, si ndio inamaanisha hivyo?
Au mwanaume ni mkubwa, mwanamke ni mdogo?
Yaani hapo twende kwenye yani kwa mwanamume mkubwa hii haimati sana. Yaani hapa inamata kwamba mwanamke kuolewa na kijana mdogo au kuwa na mahusiano na kijana mdogo. Hiyo ndo naona, hiyo ndo tuweke mantiki ni kwamba iko sahihi. Mimi naona iko sahihi. Umri ni namba tu.
Lakini kuna kipindi wanasema mtu mzima ni kama unajidhalilisha kutembea na mtoto mdogo. Hii imekaaje?
Inategemea mtoto mdogo ana umri gani, kwa sababu hamna mwenye kadi la kliniki. Kadi analo mama yake na baba yake. Ila tu ni kweli ndio zama za sasa hivi zilivyo. Mboni mwanaume mtu mzima ana miaka zaidi ya 70 80 anakuja kumchukua binti ya miaka 20, 25, 30. Yaani 30 ni mingi, 20 kushuka chini.
Na watu
Na wote mbona watu hawaongei? Kwa hiyo mwanamke hata kuwa na mwanaume ni mwanaume mdogo, mimi naona ni sahihi tu, ni mapenzi tu. Mradi watu wakiridhiana basi, kinacho kikubwa ni maelewano na kikubwa ni heshima.
Kwamba mkubwa mheshimu mdogo na mdogo mheshimu mkubwa. Na kwa siku zote ni kwamba hata mwanamke ukiwa mkubwa, mwanaume ni mdogo, lazima umpe heshima yake mwanaume kama mwanaume aliyosimama kwenye nyumba yako.
Kwa kikubwa hapa ni namna gani dada zetu wanatakiwa kuwaheshimu waume zao, haijalishi umri.
Mimi naomba tu hapa, yani kikubwa ni kwamba wadada wawaheshimu yule mwanaume, japo yeye ni mkubwa, amemzidi umri, yule kijana ni mdogo, lakini ampe heshima yake kama mke na mume. Asimdharau. Dharau sio nzuri, mimi sipendi dharau. Haipendezi.
Dharau hazifai.
Dharau hazifai, hazifai, hazifai. Kwa sababu yeye kama ungejiona yule kwamba yule mvulana ni mdogo, kwa nini ulimfuata? Au yeye alivyokutongoza, ungesema bwana wewe ni mdogo. Lakini wewe umeridhia kwamba haina shida, mimi nakupa penzi, haina shida, ni kawaida, lakini lazima heshima iwepo kwa mwanaume. Kwa sababu heshima haijeshi kwamba yule ni mdogo au yule ni mkubwa. Hapana, heshima ni heshima tu. Kwa sababu ni mwanaume ni mwenye sauti katika nyumba, sio mwanamke.
Na mara nyingi tunasisitizwa siku hizi dada zetu wanatusumbua na kofia ya haki sawa na nini. Hebu ngoja zungumza nao hapa kabla tujafika mbali. Ni sahihi kila mtu kuwa na sauti ndani ya nyumba au mwanaume inabidi aheshimike?
Mwanamke, yani kwa hiyo haki sawa. Unajua huu ni msemo kama msemo mwingine kwamba sasa hivi ni zama za haki sawa. Hapana, hilo mimi nakataa. Mwanaume ni mwanaume tu kwenye nyumba. Hamna haki sawa hapa.
Mwanaume lazima aheshimike.
Mwanaume aheshimike vizuri. Apewe, yani apewe heshima zake kama mwanaume.
Okay. Sawa sawa. Nimekuuliza hilo makusudi kwa sababu kuna hii issue ambayo imekuwa maarufu sana katika mitandao sasa, inayomhusu ndugu yetu, kaka yetu, mwanamuziki wetu Harmonize na mpenzi wake Kajala, ambaye hivi karibuni walikuwa na maswala ambayo kidogo hayakuwa rafiki, lakini akafikia hatua mpaka kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu mwanamke ambaye ni Kajala kwamba anakosea kumzungumzia mwanaume kila mara, alifika mbali mpaka kumuita chizi, ndio ikatia hasira mpaka mwanaume akaporomosha siri zake nyingi ambazo hata tukazifahamu. Lakini wengine pia wanamlaumu vile vile mwanaume kwamba mtu ukiachana naye hata kama ulimsaidia hutakiwi kumtangaza. Wewe binafsi kwenye hili unadhani kosa lilianzia wapi mpaka haya mambo kutufikia sisi mitandao?
Mi naona nawasihi watoto wangu Kajala na pamoja na Harmonize kama wadogo zangu, kama wanangu, kwamba kwanza naenda kwa mwanamke kwamba hata kama mwanaume alikukosea au yani mmekoseana, unajua mapenzi mnavyoanza, yani mnaanza yanakuwa matamu sana, yani matamu, unaona, afu yanavyofikia mapenzi yanakuwa kama shubiri ambayo huwezi ukaimeza, unaona eh? Sawa, amemkosea, si wameachana, lakini sasa Kajala usipende kutoa siri za mwanaume, kwa sababu mwanaume naye ameumbwa na kolomeo yule, atasikiliza hivi, atasikiliza hivi, atasikia hivi, lakini yeye hajakutolea siri yako. Lakini pale panapozidi wako anamuita chizi, kwa hiyo mwanaume atajisikia vibaya. Kwa hiyo hata na yeye asema kama mimi chizi, ngoja na mimi nitoe siri yako, na yeye anakutolea. Lakini mwanaume ameumbwa na kolomeo, alivumilia. Unaona, hata mapenzi mnapoachana itafikia steady inakuja kwamba ngoja kwanza, hebu tukae kwanza tuyajadili. Mimi nampenda mpenzi wangu Harmonize, lakini kwa sasa nimemkosea. Uwe mpole kama bado unamhitaji yule mwanaume. Unaona? Muite, muongee, muyamalize. Lakini mambo ya kukashana kwenye mitandao inakuwa sivyo ndivyo.
Kwa unadhani hapa kosa la Kajala hasa lilikuwa wapi?
Kutoa siri ya Harmonize
Kwenda kumzungumzia katika mitandao.
kwenye mitandao, naam, vitu havipendezi.
Lakini wapo wengine wanaomtetea kwamba mwanaume kama amekukosea bwana, acha tu kama liwalo na liwe, alikuwa sahihi kuzungumza kwa sababu ana kipindi saizi ambacho kinaruka, watu wengi wanakifahamu, na ndipo ambapo chanzo kimeanzia hapo.
Kufanyaje?
Kila siku kwenye kipindi inasemekana ama inaonekana Harmonize ndio anayejadiliwa sana, kitu ambacho Harmonize kilimkera vile vile. Lakini wapo ambao wanampa moyo Kajala kwamba kukosea kwa sababu ni reality show, anatakiwa aongee ukweli wote ambao ulimtokea kwenye maisha.
Nani aongee ukweli sasa?
Kajala kwamba azungumze yote, haijalishi kama yanamhusu Harmonize nani, ili mradi alitokea kwenye maisha yake.
Haipendezi. Haipendezi. Akae naye vizuri, kama kweli anampenda basi waelewane. Naona. Kwa hiyo mbani unajua inapofikia stage kwamba yani mwanaume mpaka anajibu mashambulizi, maana imemkera. Unaona, mpaka anamfukuza sio getini, sio nini, sio nini. Amnaweza sifanye hivyo. Sisi wanawake najua mwalimu wetu ni kipofu sana. Yaani lazima tukae na kutambua.
Kwamba hatuko sawa au tuko sawa. Pale unapoona kwamba hapa sasa mambo yamekuwa tofauti, basi unaanza chokochoko ambayo sivyo ndivyo, lakini maisha yako hivyo. Unaona, mwanaume ni mwanaume, atabakia kuwa mwanaume hata uwe na mamilioni mapesa, mwanamke yani haisaidii chochote. Unabaki unakeleka tu, labda mwenze kampata naye mwingine, basi unaona sasa, unaona hapo sasa itakuwa ni shida. Na kweli ni shida.
Kawivu kanaweza kakaingia.
Kanaingia. Kwa nini namfuata nyumbani kwake kama sio kawivu? Mdogo wangu mimi nampenda, ili ajirekebishe, kauli zingine zinakuwa sivyo ndivyo kwa mwanaume.
Sawa sawa, nimependa kwamba mdogo wangu Kajala anampenda, lakini inabidi ajirekebishe, kauli zingine si nzuri kwa mwanaume. Kajala anaweza akasimama tu kama moja kati ya wakina dada wengi sana ambao wanafanya tabia kama hizo. Unadhani huwa tunakosea wapi sana katika kizazi cha sasa
Kukosea, kufanyaje?
mpaka inafikia hatua mtu mnafanya maamuzi kama haya baada ya kuachana?
Unajua vijana wa zamani kama sisi tofauti na watu kizazi cha sasa tofauti. Kwa sababu zamani mimi nitafanya nini, ukiona mpenzi wako mmoja ni huyo huyo. Lakini sasa ni tamaa, pesa, tamaa ya maisha. Ukiangalia wao kwa superstar, unaona sio uweze kufanisha na msichana ambaye wa mwaka 78, 79, 80, tofauti. Kizazi tofauti, ndio maana kikaitwa kizazi kipya. Kwa hiyo anaenda hivyo hivyo mradi wanavyoenda katika maisha. Lakini sivyo ndivyo, heshima muhimu sana.
Hapo hapo kwenye heshima bwana, umenikumbusha kitu kimoja ulivyosema, maisha ya zamani ni tofauti kidogo na sasa. Harmonize wakati anafumua yale mambo yake bwana, anasema alijitoa sana kwa Kajala kwa mujibu wa maelezo yake. Sema alimwachia gari tena ya thamani Range Rover, alimwachia duka na pesa zingine ambazo alitakiwa awape wasanii alikaa nazo. Ikafikia hatua anasema ona nita mimi chizi, la wewe ni mwanamke mtu mzima mwizi. Tabia za wiziwizi dada zetu siku hizo wamekuwa nazo nyingi sana, kwamba anaweza kaitwa geto, kija kunisalimia ka perfume wakapo, sijui nini haipo. Shida iko wapi hapa?
Narudi pale pale kwa mwanamke, yani mwanaume, narudi kwa Harmonize. Harmonize mtoto wangu, kijana wangu, kumsaidia mwanamke ni jambo la kawaida. Yaani hilo kama ulimpa gari, ulimjengea nyumba, kama ulimfanya nini, ni sawa, si ulimtumia. Hiyo ni haki yake. Kwa sababu uli mind flag na kweli ikaenda sawa. Kwa hiyo ulimpenda Kajala, kumpa hivyo vitu, kumsaidia ni kawaida tu kwa mwanamke. Unaona, kwa sababu umemsaidia mpenzi wako. Unaona, kwa sababu sio mke, si kwani walioana ndoa? Si wapenzi tu.
Alimchumbia yeye kama mchumba.
Alimchumbia. Ni sawa kumpa mali, kufanyaje, zote kusaidia familia ni sawa, ni haki yako. Kwa sababu si mtoto wa kiume, wewe si ndo mwanaume, si ndo heshima iko, nasema kwamba heshima kwamba wewe ni kichwa cha familia, lazima usaidie. Kwa hilo niko na Kajala, ni sawa kumsaidia. Kama si kwa kuibia, hiyo sitotambua kwa kweli. Kajiibia mwenyewe, si mali zake mwenyewe, sikajiibia mwenyewe. Si za mpenzi wake. Yuko sahihi.
Kwa ina maana Harmonize hatakiwi kutulilia tena kwamba oh, sijui nimeumia, kama alitoa kwa moyo alitoa.
Alitoa kwa moyo. Kwa nini akumbushe tena kwamba nilikusaidia? Mlisaidiana, sio kusaidia kwa eti wewe umemsaidia Kajala sio na nini, mlisaidiana kwa sababu mlikuwa mwili huu mmoja.
Kama nilivyokujulisha ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, dada Farida anaweza kawa dada yetu wote. Kitu kizuri nilichokipenda kwake, hazungumzi kwa upande mmoja tu, anagusia pande zote mbili kwamba sawa, Harmonize alikuwa sahihi sana alipoamua kunyamaza na kukaa kimya, lakini hatakiwi kusema kile ambacho alikisaidia. Okay. Unadhani katika hili nani anayeathirika zaidi kati ya mwanaume au mwanamke?
Kuadhirika
Yaani anayeaibika zaidi katika mambo yote haya ambayo yanaendelea?
mwanaume ndo anaaibika.
Okay.
Kwa sababu mwanamke anatoa siri nyingi. Lakini kwa yeye kama mwanaume akae tu kimya. Kama anampenda basi wamalizane. Naona sio kutoa siri ukashifiana, nilikusaidia, we chizi, haipendezi. Mkiwa mlikuwa wote mwili mmoja, na vitu vingine vinakuwa sivyo ndivyo. Katika mapenzi hayako hivyo yani.
Kwa Kwa lugha nyepesi, Harmonize ili azidi kujenga heshima yake ni kuendelea kunyamaza.
Ehe, Harmonize na kusiki kitu kimoja tu, endelea kunyamaza. Najua hamjaachana ila mmepumzishana, yani mmepeana muda. Wapenzi waachani bwana, acha uongo bwana. Hebu.